Nasaha zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Ilyasa Foundation TV. Bila hakika kwamba sasa hivi kipindi hewani ni nasaha zetu katika Uislamu, na mada yetu ni ile ile ambayo unayosema arba'atul ashkhas mas'ul anil Islam, arba'atul ashkhas mas'ul anil Islam, kwamba watu wanne wenye majukumu katika Uislamu, watu wanne wenye majukumu katika Uislamu. Kipindi kilichopita tuliweza kumwangalia mtu wa kwanza ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuelezea. Mtu wa kwanza alikuwa ni nani? Alikuwa ni kiongozi. Tukaangalia kiongozi atakiwa awe vipi, mambo yapi ambayo atakiwa yafanye kiongozi kwa watu wake, na mambo yapi ambayo kiongozi hatakiwi hali kadhalika pia kuyafanya. Sasa leo tupo katika mtu wa pili. Je, unataka kumfahamu mtu wa pili ni nani? Basi twende sambamba kabisa na presenter wako Hamisi Saidi Kabuma kutoka Ilyasa Foundation TV, mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki niseme most welcome. Naam, ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelimisha umma wake anachagua pointi ambayo kuwa kubwa na ya umuhimu zaidi. Tulimwangalia kiongozi mara ya kwanza, lakini mtu wa pili ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkusudia anasema warajulu ra'in fi ahlihi, mtu baba bosi ni mchunga kwa watu wake, wa huwa mas'ul an ra'iyatihi, na ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Sasa arrajul, mtu huyu anaweza kuwa kama nani? Mtu huyu mathalan anaweza kuwa baba, anaweza kuwa kaka, mjomba, shangazi na wengineo. Kwa mfano, hebu tumwangalie mtu kama baba. Baba, wewe ni kiongozi wa familia, watoto wanakuangalia wewe, hali kadhalika pia hata mke wako anakutazama wewe. Je, watoto wako unawasomesha? Ni jukumu lako, ni jukumu lako na utaulizwa na Allah tabaraka wa taala, wanaomwasomesha. Je, wanakwenda madrasa kumtambua Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu? Je, wanasoma hata pia elimu za kisekula katika kujiendeleza na kuleta maendeleo katika jamii zao? Kwa hiyo hili ni jukumu lako baba, ambalo unatakiwa ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataulizwa, atakuuliza kwa kile ambacho ulichokichunga. Pia utakuta kuna baadhi ya wazazi wengine hasa wa kiume, utakuta wanaitelekeza familia. Utakuta pale nyumbani anaacha pesa matumizi, alafu wiki nzima haonekani, hajui wanawe wamekula nini maskini, hajui mke wake ameishi vipi maskini. Ndugu yangu Muislamu, wewe ni mtu katika familia yako, ni kiongozi katika familia yako, na utaulizwa kwa kile ambacho ulichokichunga. Kwa hiyo huyu mtu wa pili hana utofauti mkubwa sana na mtu wa kwanza ambaye ni kiongozi, kwa sababu wote ni wachunga na mtaulizwa kwa kile ambacho mlichokichunga. Hali kadhalika pia, kwa mfano labda katika ukoo, mathalan kwenye ukoo utakuta katika ukoo manake ni muunganiko wa familia nyingi zenye asili moja. Utakuta familia ya bwana mzee fulani, bwana mzee fulani wameungana wakaamua kumteua, kama ni babu, kama ni mjomba, wamemteua kwamba huyu ndo kiongozi wa ukoo wetu. Kwa hiyo inapotokea tatizo lolote, jambo lolote lenye kuhusu ukoo, yeye ndo kiongozi na yeye ndiyo anayeamua. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kiongozi kwenye ukoo, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama namna gani ulivyoweza kutumia uongozi wako katika kuongoza huo ukoo. Au unaona kwa miongoni mwa wale watu ambao kwa kuwa familia ya hawa hapa wana uwezo, basi ndo unawatetea, na familia ya kina hawa huku wanakuwa hawana uwezo, basi ndo unakuwa unawaponda. Ndugu yangu Muislamu, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ambavyo ulivyoweza kuelea na kuwachunga watu wako. Pia utakuta mfano baba labda anataka kufariki, yupo katika sakatul maut, anampa usia mwanaye mkubwa wa kiume kwamba mimi naondoka, lakini nakuomba uangalie ndugu zako, uangalie dada zako, uangalie ndugu wadogo zako, wewe ndo kaka mkubwa kwenye familia, na utambue ndugu yangu, mzee wako amekupa dhima ya kuwachunga ndugu zako. Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama atakuuliza kwa kile ambacho ulichokichunga. Hata watu tu, kwa mfano kikundi cha watu wakaamua kujiorganize pamoja, wakaunganika pamoja, wakaamua kuunda kikundi, wakakupa wewe heshima ya uongozi, basi ndugu yangu utaulizwa namna gani ulivyoweza kuutumia uongozi wako.
Kwa hiyo huyu ni mtu wa pili miongoni mwa wale watu wanne ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakusudia katika Uislamu, kwamba mtu wa kwanza tulimwangalia ni al-Imam ambaye ni kiongozi, ataulizwa, na pia mtu wa pili pia vile vile naye ataulizwa namna gani basi uliweza kuwasevu na uliweza kuwa manage, kuwaongoza watu wako. Huyu ni miongoni mwa mtu wa pili katika wale watu wanne ambao watakaoulizwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Tukutane kipindi kijacho kumwangalia mtu wa tatu ni nani, na je, ana jukumu lipi, na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka kuwa ni mtu wa tatu. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Ilyasa Foundation TV Online, sina la kusema bali niseme tu usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kuilike ili iweze kuenea na kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu lengo la Ilyasa Foundation TV kuwatoa watu katika mwanga, katika nuru na kuwapeleka katika mwangaza. Lakini pia ndugu yangu, usisahau kucomment hapo chini kuhusiana na kipindi chetu hiki cha nasaha zetu, kipi kiongezeke, kipi kitolewe, kipi kipungue na kipi kizidishwe. Basi nasi tutakafuatilia kwa ufundi kabisa SMS yako. Lakini niseme tu ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma kutoka hapa hapa Ilyasa Foundation TV. Ilyasa Foundation TV, acha kitu kwa ajili ya Allah, wala usimwache Allah kwa ajili ya kitu. Allah makes the impossible possible. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.